Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Uwekezaji ambao Rais Samia Suluhu Hassan ameufanya katika kutekeleza miradi ya maendeleo inayotekelezwa moja kwa moja na Wizara ya Afya, ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja tumepokea shilingi bilioni 891.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo kama nilivyosema, chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa Wizara ya Afya. Kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya afya. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya. Kwa hiyo miradi iliyotekelezwa na Wizara ya Afya ni pamoja na ifuatayo. Kwanza ni kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kutoa huduma za afya katika hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda, hospitali maalumu na hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 90.4 kimetolewa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Na tumefanya mchanganuo wa hizi bilioni 90.4 zimepelekwa wapi. Bilioni 29 tumezielekeza kujenga au kuendelea na ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa 8 ya Njombe, Geita, Simiyu, Songwe, Katavi. Kwa hiyo mikoa ile mipya mitano, pamoja na kuendeleza ujenzi wa hospitali mpya za rufaa za mikoa ya Mara, Singida na Shinyanga. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, tumepata bilioni 29 kuendeleza ujenzi katika hospitali 8 za rufaa za mikoa. Lakini pia tumeendelea kufanya au tumefanya ukarabati wa majengo ya kutolea huduma za afya katika hospitali 13 za rufaa za mikoa, ambapo tumejikita kufanya maboresho katika vyumba vya upasuaji, wodi za kulaza wagonjwa, kujenga majengo ya wagonjwa wa nje OPD na wodi za wazazi na watoto, ambapo hospitali zilizofaidika na fedha hizi ni hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala katika mkoa wa Dar es Salaam, Iringa, Mawenzi, Kilimanjaro, Ligula, Mtwara, Bombo, Tanga, Manyara, Maweni, Kigoma, Mbeya, Sekou Toure, Mwanza, Songea, Sumbawanga, Kitete, Tabora na Tumbi, Kibaha, mkoa wa Pwani. Katika Afrika Mashariki kuna mtambo mmoja wa PET scan ambapo umefungwa katika hospitali ya Aga Khan Nairobi. Kwa hiyo katika nchi hizi za Afrika Mashariki upo Nairobi, lakini Tanzania tunaenda kuweka historia ya kuhakikisha kwamba mtambo huu unapatikana. Kwa hiyo tunaamini wagonjwa wetu wa saratani wataweza kupata huduma za uchunguzi katika na matibabu ndani ya nchi badala ya kwenda nje ya nchi. Lakini pia ndugu wanahabari, tumeendelea kununua vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi bilioni 12 ikiwemo MRI, CT scan, digital x-ray, ultrasound kwa ajili ya huduma za mama na mtoto, upasuaji na utakasishaji. Na vifaa hivi tayari vimesimikwa katika hospitali 11 hapa nchini, zikiwemo hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya. Ndugu wanahabari, kwa hiyo eneo la tano nimesema ni kununua vifaa tiba vya uchunguzi na matibabu ya wagonjwa, ambapo tumetumia au tumeletewa bilioni 34.7. Kazi za ufungaji zimekamilika, kuna baadhi ya hospitali wanaendelea kufunga. Eneo la sita ni kuimarisha huduma za upatikanaji wa damu salama, ambapo tumetumia shilingi bilioni 6.2. Fedha hizi zimetumika kujenga na zinaendelea kujenga kituo cha damu salama kanda ya Dodoma na vituo vitano vya damu salama katika mikoa ya Tanga, Njombe, Rukwa, Manyara na Kigoma.
Nimeona nisiishie tu kusema fedha ambazo tumezipata na kuzitumia kwenye majengo na vifaa tiba. Muhimili mkubwa mwingine muhimu wa utoaji wa huduma za afya ni watumishi wa afya au rasilimali watu katika afya. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imeendelea kugharamia posho za wanafunzi wa tarajali au interns wa udaktari, udaktari wa meno na wataalamu wengine wa afya, ambapo katika mwaka huu wa uongozi, mwaka wa mmoja wa uongozi wa Rais Samia, zimetumika shilingi bilioni 49.9 kwa ajili ya kugharamia mafunzo kwa vitendo ya madaktari hawa wa tarajali. Hawa wameshamaliza katika ngazi ya vyuo vikuu udaktari na udaktari wa meno na ufamasia na kozi nyingine, lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu wanapaswa kufanya internship, mafunzo. Lakini pia tumeendelea na hizi nazungumza ni fedha za serikali kuu. Najua hapa Muhimbili wataeleza wametumia shilingi ngapi kusomesha madaktari bingwa na bobezi, na Moi atasema JKCI, lakini fedha ambazo zimekuja Wizara ya Afya tumepokea bilioni 4.4 kwa ajili ya kugharamia masomo ya madaktari bingwa specialist na madaktari bingwa bobezi super specialist. Kuna daktari bingwa na kuna madaktari bingwa bobezi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan tumetumia bilioni 4.4 kupitia fedha za Wizara ya Afya. Kama nilivyosema, kuna fedha nyingi zimetumika pia na hospitali zetu katika kusomesha madaktari, ikiwemo kozi za muda mrefu na kozi za muda mfupi. Tunanunua kupitia fedha hizi CT scan 29 na ambazo tutaziweka katika hospitali za rufaa za mikoa. Hadi leo hakuna, kabla ya Rais Samia, hakuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ina mtambo huu, mashine ya kupima magonjwa ya CT scan, lakini tumeshapata fedha, kwa hiyo tunanunua CT scan 29, MRI 4, magari ya kubebea wagonjwa, ambulance 253, ununuzi wa magari kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za afya, magari 250, pamoja na magari ya damu salama 8 na magari 30 ya kusambazia chanjo. Kwa hiyo kwenye mapambano dhidi ya Uviko 19, Wizara ya Afya, fedha ambazo zimekuja moja kwa moja Wizara ya Afya ni bilioni 204.4 ambazo tumezipokea kati ya shilingi bilioni 263. Lakini mtaona ndugu wanahabari, fedha hizi tumeamua kuzitumia kuimarisha mfumo wetu wa utoaji wa huduma za afya. Na ndio maana mnaona kuna huduma za wagonjwa wa dharura, uwe na uviko usiwe na uviko, wagonjwa wengine pia wanahitaji kupata huduma hizi, ICU pia huduma za ICU pamoja na huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Ndugu wanahabari, sasa nimezungumza maeneo makubwa haya 10 ambapo tumepata fedha za maendeleo zenye thamani ya shilingi bilioni 891.5 katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa swali la kujiuliza, fedha hizi, uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika katika mwaka huu mmoja chini ya Rais Samia Suluhu Hassan umeleta matokeo gani katika maisha ya Watanzania? Kwanza ni kuboreshwa kwa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Kwa mfano, natoa tu mfano, kukamilika na kuanza kutoa huduma za awali katika hospitali mbili za rufaa za kanda ambazo ni hospitali ya rufaa ya kanda ya Mtwara na hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Chato. Huduma zimeanza kutolewa kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya sita. Kwa hiyo mganga mkuu wa serikali na timu yake, endapo mtakuwa na muda, wataeleza ni wagonjwa wangapi wameanza kupata huduma katika hospitali zetu hizi mbili za rufaa za kanda. Lakini pia kukamilika kwa baadhi ya majengo ya kutolea huduma na kuanza kutoa huduma kwa hospitali mbili za rufaa za mikoa ya Songwe na hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Mara Kwa hiyo pia ni moja ya mafanikio, matokeo ambayo tumeyapata ikiwa ni sehemu ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na kwa upande wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo Mwanza, huduma zilizoanza kutolewa ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan ni pamoja na huduma za kuchuja damu, dialysis, ambapo wagonjwa 14 hivi sasa wanapatiwa huduma katika hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na hivyo kuwapunguzia umbali wa kusafiri. Wagonjwa hawa kabla ya hospitali hii kuanza kutoa huduma walikuwa wanapata huduma katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, lakini kuna wengine walikuwa wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan hivi sasa wakazi wa mkoa wa Mara wenye matatizo na wanaohitaji huduma ya kuchuja damu au dialysis wanapata huduma ndani ya hospitali, ndani ya mkoa wao wa Mara. Lakini pia eneo la tatu la ukarabati huu wa miundombinu limeleta matokeo mazuri ya kuhakikisha kwamba kuna kupatikana kwa huduma za kibingwa katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, ambazo huduma hizi zilikuwa hazipatikani katika hospitali hizo. Huduma hizo ni pamoja na huduma za kuchuja damu, sio tu Mara, lakini kwa mfano Tanga sisi kwetu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, sasa hivi wakazi wa Tanga wanaohitaji huduma za dialysis walikuwa wanakuja Dar es Salaam au wanaenda KCMC Kilimanjaro. Sasa hivi wanapata huduma ndani ya mkoa wa Tanga. Lakini pia kuna huduma za dharura, huduma za dharura madaktari wako hapa wataeleza jinsi gani zimepunguza idadi ya vifo vya wagonjwa, kwa sababu mtu amepata ajali, amepata labda mshtuko, anaenda hospitali hakuna huduma za dharura, anafariki. Lakini sasa hivi tumeweza pia kuokoa maisha kwa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya katika huduma za dharura. Lakini pia huduma za kibingwa za afya ya mama na mtoto, na hivyo tumewezesha kuokoa maisha ya Watanzania. Eneo la
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.